Ndani ya miaka 30 na kitu bila buguza yoyote. Safari hii ndo tumevamiwa na serikali inatupokonya eneo bila taarifa yoyote. Wameweka VETA, mradi tunaupenda, tunauhitaji, lakini wangetuita tukakaa tukakubaliana hii miti yetu tunafanyaje? Ndo kilio chetu tunalia.
Kwa watu zaidi ya 30. Kwa hiyo kwa hasara iliyotokea hapa kwa miche tuliyokuwa nayo ni miche zaidi ya 40,000. Ukipiga kwa hesabu ya miche 40,000 ni zaidi ya milioni 400. Watulipe ili tuondekane na hii adha na wenyewe waendelee na mradi wao.
Tulikwenda kwa Dasi tukamweleza hili swala. Dasi akasema ataitisha kikao. Kweli waliitisha kikao cha kwanza, tulikaa halmashauri. Tulivyokaa pale halmashauri, Dasi akafungua kikao akaondoka, akamwachia mwanasheria wa serikali. Sasa tulipoendesha kile kikao, sasa jinsi ya kuhojiana sasa na yule mwanasheria, yani akaonekana kwamba hayuko katika upande wetu, akawa analalia serikali. Anasema kwamba nyinyi hamna haki pale. Wakawa wanamuuliza maswali, anasema mimi sheria inalala kichwani.
Hicho kikao cha tarehe 10 mwezi wa 3 hicho nilichoelezwa, walielezwa kwamba hakuna fidia ya miti. Kwa maana ile miti wao walikuwa wanaitumia wao wenyewe kwa faida yao, wala serikali ya kijiji ilikuwa ichukue hata shilingi. Sasa ulipokuja mradi wa VETA, kwa hiyo serikali ya kijiji cha Masawe ikaomba huo mradi upelekwe kwenye kijiji cha Masawe kwa sababu ardhi wanayo. Kwa hiyo ndio tukatenga pale eka 20. Tulivyotenga zile eka 20 za kujengwa VETA, kwa hiyo wale wananchi tuliwaita kuwajulisha kwamba sasa eneo la serikali, tuna serikali inataka kutumia eneo lake kwa matumizi ya faida ya wananchi kwa ajili ya ujenzi wa VETA na sekondari. Na tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023 wananchi hao waliitwa wote na afisa tawala aliyekuwepo, katibu tawala aliyekuwepo wa wilaya. Waliitwa, tulifanya kikao, wakaelimishwa, wakaelezwa kwamba nyinyi mlikuwa mmepewa eneo hili kulitumia kwa ajili ya kupanda miti na ardhi hii ni ardhi ya serikali. Kwa hiyo sasa serikali inataka kutumia ardhi yake. Kwa hiyo walishauriwa kwamba sasa waende wavune ile miti, na mingi ni visiki vya miti ya mikaratusi. Kwa hiyo walishauriwa waende wavune, walipewa muda wa mwezi mmoja kwenda kuvuna kwenye lile eneo tu ambalo lilikuwa limeainishwa kwa ajili ya ujenzi wa VETA.